Kero yangu kubwa mama, maji. Maji yanakuja ya chumvi na bili inakuja kama kawaida. Tulishalalamika sana, tunaomba tusaidie kwa hilo mamangu.
Mheshimiwa, kero kubwa mama ameifikisha hapa ya swala la maji. Na wewe katika kampeni uliahidi ukasema jambo la kwanza nikienda bungeni nitakwenda kuzungumza kero la maji. Mheshimiwa mbunge, Tanga maji imekuwa sio huduma, imekuwa ni biashara. Tena hii ni kero kubwa kupita kiasi, na ufumbuzi kama alivyosema tulifikisha kwa mkuu wa mkoa, lakini mpaka leo Tanga imekuwa ni kero kubwa sana, na sio kero tu, bali imekuwa ni jeuri kubwa ndani ya mamlaka ya maji katika ofisi za maji ukienda.
Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Usagara,
Maji chumvi.
maji chumvi, kwanza poleni. Ningependa kuwahakikishia kwanza, maji yote mnayopata ni safi na ni salama. Changamoto ya chumvi inatokana na kwamba kuna kipindi kwa sababu ya kiangazi tunalazimika kutumia na kisima kipo Mwakileo, sawa. Sasa tunapotumia na kile kisima kwa vyote maji yake ni ya chumvi. Sasa tunachojitahidi sana ni tunaita kwa kitaalamu kublend. Tunachanganya kupunguza chumvi na yale maji yanayotoka Moe, sawa, ili kupunguza makali, sababu kibaya zaidi kuliko vyote ni watu kukosa maji, sawa. Sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kuna maji tunaendesha kisima kule Gofu Mwakileo, ndio kinachotoa maji ya chumvi na tunayapoza pale Nguvu Mali kwenye matenki, ndio baadaye yanakuja sasa. Kwa hiyo lakini niwahakikishie ni safi na salama, na kwa mujibu wa viwango vya TBS yale maji yanakidhi viwango vya kibinadamu. Yaani huwezi ukanywa yale maji yakakunyonya chumvi. Sawa? Kwa hiyo tunaomba kwa sasa mlipokee.
Kwa hilo litaisha lini hilo tatizo?
Na mara nyingi kiangazi kikipungua sana, mahitaji ya maji yanapungua. Mahitaji ya maji yakipungua, basi tunapunguza uzalishaji wa kwenye kisima. Ule mradi ule Moe kule tunaongeza ule mtambo ili as much as possible tutumie maji ya Moe, tuepukane na hii visima. Kwa hiyo ifikapo kwenye mwezi wa 6 mwakani, nadhani sasa maji mengi yatakuwa ya kutoka Moe, visima vitakuwa ikitokea dharura ya kubaka. Labda Moe kukatika umeme, tunawasha kisima ili watu wasikose maji. Kwa hiyo tunaomba myapokee. Ni kweli hatujazoea, tulishazoea ukienda Dodoma ndio upate maji chumvi, ukienda Dar es Salaam upate maji chumvi. Tanga hatujazoea. Tulikuwa kile kisima tulikuwa tunakifanyia majaribio wiki ya pili, baadaye tungetoa matangazo rasmi. Mtatuona kwenye swala la bili. Kwanza tunawaomba yeyote ambaye anaona kwamba haridhiki na bili yake, njoo kwetu.